Dozen Selection.
Inacheza fresh. Okay. Okay, ni time hii hapa tuko zetu uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Dozen Selection tuko hapa kuweza kushuhudia mwanzo kabisa wa stage inavyofungwa, lakini pia na vibe ya watu ambao tayari wameshaanza kuingia humu ndani, lakini kama muda bado hujaruhusu, lakini wao wameanza kuingia mapema kabisa. So sisi tuko hapa mapema kabisa kuweza kushuhudia nini ambacho kitaendelea kipande hichi hapa. Wasafi Festival 2023 anakuambia hii imeenda bana. Na mimi ni Mchizi Kichizi, niko na mwanangu JJ behind the camera na tuko hapa kukuletea kile ambacho kitaendelea kipande hichi hapa. Sio bana. Sasa nataka nipige story na washikaji wa Sumbawanga waniambie wamejiandaa vipi na ni msanii gani ambaye wanatamani kuweza kukutana naye hapa leo kwenye stage ya hapa Nelson Mandela Sumbawanga. Yo jamani, naombeni mje bana hapa tuzungumze kidogo. Tuzungumze. Hawa jamaa wanaweza kuwa na vibe ya kutosha kabisa, inakuwaje?
Ai bwana, kama kawa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Naitwa nani mzee?
Bwana, naitwa Chris.
Chris, mapema bwana wewe kuingia sana mzee.
Da, bwana, kwanza mimi na vibe kinoma yani.
Umekata tiketi lakini?
Tiketi bado kidogo ndio nataka kutoka hivi.
Ah, unachungulia chungulia kwanza.
Nachungulia kwanza kwanza stage imetisha.
Okay. Teshi unyama eh?
Yeah.
Okay, sawa. Ni mara yako ngapi kushuhudia Wasafi Festival?
Ni mara yangu ya pili, mara yangu ya pili.
Ah, ile 2018 hivyo hivyo mara mbili ilifanyika ulikuwepo?
Yeah. 2010 nilikuwepo tena, mimi nilikuwa na vibe zaidi yani ya vibe yani.
Na uliingia siku zote mbili.
Yaani zote mbili fresh yani.
Okay, mpaka Diamond anaanguka ile ulikuwepo.
Ile mpaka Diamond anaanguka, mimi niko pale mbele pale.
Eh.
Yaani mimi ndo niko gani ndo yani shabiki yani ukisikia yani mwanangu mwenye vibe basi mimi niko na vibe zaidi yani.
Ah. Okay. Okay.
Namkubali sana Mondi.
Okay, sawa.
Yeah.
Na tofauti na Diamond peke yake. Najua wengi tawauliza mnasema Diamond tunatamani kuweza kumuona.
Yeah.
Tofauti na Diamond, msanii gani mwingine ambaye anatamani kumuona kwenye stage ya Wasafi Festival?
Selemani.
Selemani Mbosso mwenyewe.
Yeah, namkubali sana mshikaji.
Okay.
Yeah.
Sawa, ngoma yake ndo Selemani inafanya mkubali zaidi ama kuna ngoma zingine?
Da, aise Selemani katisha.
Okay.
Selemani katisha sana, lakini pia hata ile ya picha ile yana yenyewe naikubali sana.
Mhm. Mm. Sawa sawa bana baadaye tutakutana, au sio?
Haina noma, haina noma.
Okay, sawa. Ni aje mzee?
Nakubali.
Kama kaa.
Ngoja kaka, fresh fresh.
Miwani nini mzee? Ya macho ama hiyo ndo swag fulani tu hivi?
Yote kote inakaa, kote inakaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris almaarufu kama DJ Shadow.
Okay, DJ.
DJ Shadow TZ.
DJ Shadow, tukikupa nafasi kwenye stage pale mbele unaweza kufanya kitu cha ajabu.
Nakiwakisha ile mbaya sana yani.
Okay.
Hicho ndo kitu tunachokisubiria kwa sasa hivi.
Okay, umejaribu kujipenyeza labda kuonyesha uwezo wako nini zile?
Ndo kama hivyo, katika utafutaji inabidi unajipenyeza, unatafuta fursa hivyo, kikubwa watu wakuamini katika kitu unachokifanya.
Okay, wewe unatamani kuja kuwa siku moja DJ wa nani au msanii gani?
Mi natamani kuwa DJ wa Mbosso.
Mbosso.
Yeah.
Sema Mbosso anakubalika sana ujue.
Yeah.
Mbosso anakubalika sana Sumbawanga sasa.
Unyama ni mwingi, anatisha sana.
Na ndo msanii ambaye natamani kumuona leo.
Yeah, unyama.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi nakutakia kila la heri mzee wangu. Jiandae.
Haina noma.
Najua hapa bado hujapendeza sana au ndo mwisho hapa?
Hamna, bado hapa kama checking fulani hivi, si unajua test.
Eh. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni aje mzee?
Kama kaa.
Uko vizuri? Jina lako nani na tuambie umejipanga vipi kuweza kushuhudia Wasafi Festival?
Fresh kabisa. Mimi naitwa Vincent. Wasafi Festival mwaka huu naona mambo sio mabaya.
Aha.
Tofauti kidogo na 2018, mwaka huu mzuka sana.
Okay.
Yaani imeenda sana.
Imeenda mzee wangu. Okay, msanii gani unatamani kumshuhudia?
Natamani kumuona mzee wa maokoto pale, Bilinenga, Billnass sana.
Okay, baba Kinaya mwenyewe. Okay, sawa bana mzee, hizo zimefika, tutampelekea zione.
Sana. Haina noma kaka.
Okay, sawa. Washikaji bado wako wengi sana, tutapigana story waweze kutuambia vibe lao liko vipi, wanasubiri saa ngapi kuweza kushuhudia, msanii gani ambao wanasubiri kwa hamu sana kuweza kumshuhudia. Washikaji wako wengi bana, njooni, msogope kamera, njooni wengine wote tuonekane wote. Ni aje?
Fresh.
Kwa vizuri mzee?
Niko fresh.
Kwa jina lako ni nani?
Laiko. Naitwa Laiko.
Okay. Okay, niambie umejipanga vipi leo?
Nimejipanga vizuri kabisa, yani vizuri vibe kalote.
Okay, sawa, niambie ni msanii gani unatamani kumuona sana leo?
Mimi msanii ambaye nataka natamani kumuona leo ni kama Diamond, Rayvanny, Mbosso, wote hao ni utatu mtakatifu kwenye moyo wangu, yani nawapenda sana.
Okay. Utatu mtakatifu ambao unawakubali kwenye muziki.
Utatu mtakatifu ni Mbosso, Rayvanny pamoja na Diamond.
Okay? Okay. Sawa.
Mwenyewe naimba pia.
Okay, unaimba?
Ndio.
Hip hop wa nini?
Bongo Flava tu. Bongo Flava.
Okay, hebu tupe radha kidogo, unajua ndio vitu vyenyewe eh? Hapo nyingine kaeni nyuma hivi muonekane vizuri.
Tunakununulia na Jojo 50.
Okay. Kaeni nyuma hivi atuonyeshe uwezo wake, sawa? Msikae mbele ya kamera kabisa, sawa?
Imeenda.
Okay, sawa, tuambie.
Ukinuna hata upendezi, Tabasamu vidimpo vyako, ni kwako kweli sijiwezi, nimenasa kwa njonjo zako, penye tope ndipo utelezi, sakafuni wapo wanoko, alonipa Muumba Mwenyezi, nilimwomba toka kitambo, hivyo baby penzi tulienzi, wanasema chako ni chako, lipstick mdomoni, sijona makeup usoni, mtoto kweli mjengoni, yani kila kona enifeni, sina wenge mi sina mashaka, nimefika kwako tuli, degedege na njozi nyasata, zishanichoshaga vivuri, najilamba mimi najing'ata, yani kwako nimetuli, nimetulia.
Basi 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 mzee wangu umetosha sana.
Imeenda.
Imeenda au sio?
Imeenda.
Okay, sawa bana, hii ni vibe ya washikaji wa kipande cha Sumbawanga ambao wako tayari kuweza kushuhudia Wasafi Festival 2023 imeenda bana, au sio bana? Mwingine nani mjanja ni aje?
Kama kawa.
Uko vizuri? Njoo mbele hapa, njoo mbele, njoo mbele. Nimwambie msikae mbele ya kamera, njooni nyuma yangu huku. Nyuma yangu muonekane. Ni aje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Gerard.
Gerard, niambie umejipanga vipi na Wasafi Festival leo?
Nimejipanga vizuri, lazima nitokee hapa.
Utokee. Mshakata tiketi?
Tayari.
Kabisa. Umekaa pale mbele kabisa, au sio? Angalia huyo makini pale mbele kuna fujo fani, au sio?
Vibe la mimi ndio vibe langu sasa hiyo.
Okay, sawa. Nani natamani kumuona leo?
Leo natamani kuona wasanii wote leo.
Wote. Kabisa yani. Sawa bana, hongera sana mzee wangu, au sio bana? Yes, mimi nafikiri nimemaliza bana na washikaji wameweza kuonyesha vile vibe lao lilivyo hapa Wasafi Festival. Wewe una kitu cha kuniambia?
Imeenda.
Wewe ni msanii?
Ndio.
Mkubwa sana. Wewe unamsemea ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Geuka hivi, geuka hivi uonekane bana kwenye kamera. Niambie jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Oscar Moses.
Okay.
Natokea Katuma kule.
Okay.
Nimekuja hapa kuona wasanii.
Unaona wasanii, lakini pia wewe unaimba pia.
Naweza kuimba na kucheza.
Na kucheza, okay. Hebu mimi nataka sasa hivi uimbe tu.
Ndio.
Sasa hivi. Ngoma yoyote ya msanii mbona mkubali?
Wangu naimba wangu.
Nani?
Naimba wa Harmonize, ngoja niimbe wa Harmonize.
Harmonize. Okay, imba ngoma yake hapo.
Ndio. 94 March 15, beginning of my world. Nilipozaliwa nkadondoka chini ya kukua kitanda kwa woji. Basi mgongo wa mama nkaufanya godoro, na kilichonikuza miogo na vipolo. Nilipeleka shule la bado nikawa mtolo. Kiingereza nilichokalili labda tomorrow ama today. Sikafika tamati, nikayajua mapenzi, nikagundua bila pesa siyawezi, ni ujinga, nikadondokea umachinga.
Sawa sawa sawa. Huyu ni mnoma sana, mpigeni shangwe bana. Okay bana, yes, baadaye baadaye tukutane kwenye Dozen Selection, tutakuletea matukio yote kuanzia show kali za wasanii, interview kali pia. Kaa na sisi kwenye page yetu ya Instagram, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube, subscribe, utaenjoy vitu vingi zaidi. Mimi Mchizi Kichizi. Asante kwa mwanangu JJ Biale kama ametisha sana. Bana, Wasafi Festival 2023.